Mimi muokota makopo, wanaonicheka hawajui huzuni yangu.
Sami.
Abe baba.
Ah, najua hapa ndani kutakuwa hakuna chochote kuhusiana na swala la mboga, si ndio?
Ndio baba.
Sasa hizi ni mchana wa njaa huu. Hebu nenda pale gengeni uangalie kitakachowezekana kupatikana ili tujue namna ya kuishi kwa mchana huu.
Sawa baba, ngoja nikajiandae.
Fanya haraka.
Akanipa mgongo, si wake tena mtu. Mungu wangu kweli hunioni, wenzangu mafungu saba, mimi mafungu shida. Maisha yangu chanzo cha mateso, kisa mimi muokota makopo. Wanaonicheka hawajui huzuni yangu. Nauliza Baba, hii ndo riziki yangu? Mungu wangu kweli hunioni, wenzangu mafungu saba, mimi mafungu shida. Maisha yangu chanzo cha mateso, kisa mimi muokota makopo.
Shoga yangu, yaani nimetumwa na baba hapa nikanunue mboga, ila kwanza nimeona aka kukaa na dukuduku la umbea siwezi. Ndugu yangu, mimi hivyo kwa mbea kama unavyonijua ndugu yangu. Sasa shoga yangu, yule msichana tuliomchamba siku ile yule, maneno asifike kwa baba nini yote nakwambia. Sasa sijui kamwambia yeye, sijui ameambia majirani, sijui hata ameambia kina nani ndugu yangu.
Kwani pale tulipokuwa tunamchamba hamna mtoto aliona?
Mimi hata sijui shoga yangu.
Sasa babako kajuaje?
Mimi mwenyewe najua, mimi mwenyewe hata sijui shoga yangu, yaani hata sielewi.
Sasa hapa cha kubidi inabidi tuwe mguu wako mguu wangu tumfuate. Yaani haiwezekani. Shoga yangu usemu, kitu hicho hamna. Yaani inabidi hapa tuende hadi huko. Yaani haiwezekani damu kubwa. Yaani wewe
Damu kubwa hata usijali. Ngoja kwanza basi nikanunue mboga, niende nyumbani nikapika chap chap. Si unajua gesi tena iongopi?
Nakujua damu.
Ehe, nienda kupika chap chap afu tunarudi, tunaenda kumfuata kwake. Sawa ndugu wangu.
Basi shoga yangu haina shida. Mimi utanikuta hapa kijiweni nakuaminia shoga yangu.
Haya poa.
Usinifelishe maana kwenye masuala ya tamtamu nayapenda mambo kuongea.
Hata sijali ndugu wangu.
Haya dada.
Haya poa.
Wananishusha mwanamke mwenye Sikumbuki lini niliitwa baba. Mtoto wangu uliza baba yuko wapi mama? Anasema nipo mitaani kama mlevi, lakini ni njaa inanifanya nikose jibu safi. Jirani akanambia umezidi kuaibika, lakini hajui sina pa kuanzia, na kila nikilia mke wangu anacheka. Mtafute hela ndo nitakupenda tena. Kweli dunia ya leo mapenzi yanapimwa kwa mali, na ukikosa hata heshima inapotea. Lakini sijakata kisa mimi choka baba.
Ehe, bora tulivyokuona, maana mguu unauona hapa, tuko tunakufuata yeye kwako. Shoga yangu, leo hapa hamna kukaa kinyonge.
Kaje kinyonge kwa mfano?
Haya, ulienda kumwambia nini babangu?
Stop kadi 3 ya 4 nagemua. Yaani mimi nitoe mguu wangu nikupe niende kwa babako kwani kusema eti mimi na Sami tumegombana au kanisema kisa bwanangu. Wewe uogopi shoga yangu? Mimi namaliza mwenyewe bifu langu mimi na yeye chini chini linaisha. Yaani sina muda kutoka hapo kwenda kumwambia babako.
Shoga yangu, maneno yote tuna ugomvi wewe na mimi. Kuyatoa kwa peka kwa wazee sitaki, sijui umenielewa?
Yaani nakwambiaje? Mimi ilibifu kama unataka tulicheze, tunalicheza mimi na wewe. Mimi siwezi kutoka hapo kwenda kumwambia babako. Sijui unanielewa?
Wewe ni mbona umekaa kinyonge shoga yangu? Mimi nilikuwa nakuaminia. Mbona niangusha damu kubwa?
Sikiliza, subiri nikwambie. Leo sikaleta babaifu mambo kama hayo. Subiria kesho au baadaye. Yule tunamtimbia.
Ah, na umenitibua bwana.
Ngoja kwanza tuone tukafanya hivi kwanza.
Akanipa mgongo, si wake tena mtu. Mungu wangu kweli
Shoga yangu, ule binti wa mjomba si unamjua yule?
Namjua tena namkumbuka udugu wangu.
Basi ndo bwana wake muokota makopo. Yaani
Kumbe ndio huyu bwana mwenyewe.
tunamwambia badilisha bwana. Fukara kama ile nalipeleka wapi?
Kwa bwana gani? Maskini we.
Ana anatia huruma.
Yaani anatia, yaani kwanza ananuka ananuka ananuka.
Hata ningekuwa mimi tembea sitembei naye mwanaume kama huyu. Kwa nini kwanza anaokota makopo, kazi ya maana hana? Yupo yupo tu. Kwa kijiji kuto kuna kuwaje? Jamani.
Ndugu yangu naona kushamshinda. Yaani shoga yetu anafubaa.
Yaani kacheka.
Sisi tunasema ukweli. Anafubaa, anafubaa. Hapana.
Mmemaliza?
Hatujamaliza.
Mmemaliza?
Hatujamaliza.
Oh, inaonekana nyinyi ni mahodari sana kuchamba, si ndio?
Yaani sisi sio kuchamba tu. Yaani umbea sisi.
Kila kitu sisi mtaani watu wanatujua.
Sasa niwaambie kitu. Angalieni na mtu mwenyewe mnamchunguza kwa maisha yake ni mtu gani, na pia kabla hamjachunguza inabidi mfuatilie huyo mtu ana historia gani hapo awali na kitu gani kilichomsibu hadi kuwa hivi. Na pia nasikia mmezungumzia masuala ya kunuka. Sawa, siwezi kukataa kwa muonekano wangu ni kweli nanuka, na nyinyi mnaonukia ni kwa sababu mmepata wanaume walio bora na mmepata wanaume wenye mali zao. Ila niwaambie tu, si sote tulioko chini ya jua riziki anayejua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoko juu. Na pia kingine, kabla hujafa hujaumbika. Sawa. Kwa hiyo msinicheke mimi kwa jinsi nilivyo, na siwezi na mimi nikawashangaa nyinyi kwa jinsi mlivyo, maana kila mwanadamu kaumbiwa chuki, tamaa na wivu wa maisha ya mwenzake.
Unatia huruma? Sisi hatutii, yaani wewe huruma sio malezi. Yaani hatutaki huruma zako hapa. Hebu kwanza kwenye robo umebeba nini?
Unadhani sisi tu abebenize jamaa chupa.
Hebu shika hizo machupa yako bwana. Ah, usimsogelee wewe ananuka.
akanipa mgongo, si wake tena mtu. Mungu wangu kweli hunioni, wenzangu mafungu saba, mimi mafungu shida. Maisha yangu chanzo cha mateso, kisa mimi muokota makopo. Wanaonicheka hawajui huzuni yangu. Nauliza Baba, hii ndo riziki yangu. Mungu wangu kweli hunioni.
Sami,
Abe baba.
hivi unaweza ukaniambia wapi ulikuwa?
Baba, nilienda pale kuchukua mboga lakini nikakuta ina furindo nikaanza kusubiria.
Yaani toka mchana nipo kutuma mboga. Eh? Mpaka saizi jioni. Huyo rafiki yako ni zaidi ya mimi babako.
Hapana baba.
Eh. Hivi wewe unataka nini wewe?
Hapana baba.
Ina maana wewe mji huu umekuwa ni mali yako wewe? Yaani mimi babako nikutume.
Nimeshinda na njaa mpaka sasa hivi naanza kukutafuta mtaani. Huku umetokea wapi?
Baba nisamehe baba, kweli tena mimi nakwambia haki ya Mungu baba, kweli tena. Yaani mboga ilikuwepo ya foleni baba.
Kwa hiyo rafiki yako ni yaani bora zaidi.
Akapotea, wakamwita chizi, wakamsahau. Ndugu zangu.